Wa sahlan ya marhaban bikum, msikilizaji wa redio Jamii Micheweni. Ni tayari saa 9 na dakika 6 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali, msikilizaji, na sasa kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika darasa vile vile. Nimefikiwa hapa na Shehe Osman Al Osman kutoka kule Wingwi ya Pwyana, ndiko anakopatikana pia msikilizaji. Niko naye hapa ndani naye vile vile atafikisha kile ambacho amekiandaa ili kuyafikishia Waislamu wote ambao kwa sasa hivi wanaendelea kusikiliza redio Jamii Micheweni. Basi moja kwa moja, Shehe, karibu sana.
Inshallah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad. Watukufu Waislamu, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, unaposikia tangazo linatangazwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, watakiwa utege sikio vizuri, watakaambiwa kitu gani walioamini. Ikija ya ayuhannas, hiyo aya inakuja moja kwa moja, awe kafiri awe nani, wote wanaingia. Lakini Allah anaposema ya ayuhalladhina amanu, Allah amebagua, ametaja watu maalumu, enyi mulioamini, ni watu ambao tayari wameshamkubali Mtume Muhammad kuwa ndiye kiongozi wao, na wameshakubali Uislamu kuwa ndiyo dini yao, na wameshamkubali Allah kuwa ndiye Mola wao. Ya ayuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mulioamini mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, sababu ya kufunga lengo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea saumu, lengo ni kuitibu nafsi. Lamma khalaqa Allahu samawati wal ardi, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, khalaqa aqil, aliumba kitu kinachoitwa aqili. Thumma qala Allahu tabaraka wa ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuiuliza akili, ya aqilu man anta wa man ana, ewe akili, nani wewe na mimi ni nani? Akili ikajibu, anta rabbi wa ana abduka, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako aliyekuwa ni dhaifu. Akili ikajibu majibu sahihi, majibu ambayo ilikuwa inatakiwa ijibu, ndivyo kai ilivyojibu. Thumma khalaqa Allahu nafsi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaiumba nafsi. Faqala Allahu tabaraka wa ta'ala ya nafsi, Allah subhanahu wa ta'ala akaiuliza, ewe nafsi, man anta man ana, ewe nafsi wewe nani na mimi nani? Nafsi ikajibu, anta anta wa ana ana, wewe ni wewe na mimi ni mimi. Allah subhanahu wa ta'ala akaichukua nafsi akaizamisha kwenye adhabu yake, akaipa adhabu, kisha akaitoa, akaiuliza, ya nafsi man anta wa man ana, ewe nafsi wewe nani na mimi nani? Nafsi ikajibu, anta anta wa ana ana, wewe ni wewe na mimi ni mimi. Nafsi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kushaiona nafsi imekuwa ni korofi, na Allah anasema inna nafsa la amaratu bisui, nafsi ina kawaida ya kumwamrisha mtu mabaya. Allah akaiombea kitu kinachoitwa njaa, nafsi ikapewa adhabu ya njaa, ikazamishwa kwenye adhabu ya moto, moto wa njaa.
Kwa muda miaka 100, kisha ikatolewa ikauliziwa, ya nafsi man anta wa man ana, ewe nafsi wewe nani na mimi nani? Nafsi ikajibu, anta rabbi wa ana abiduka, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako aliyekuwa ni dhaifu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kushaiona nafsi haikuweza kuvumilia na adhabu ya njaa, Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu akampa amri atekeleze ibada ya saumu ya kufunga, na akasema ya ayuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Lengo ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yani lengo ni kupata ucha Mungu. Waislamu tunafunga, lengo ni kuitibu nafsi ili ipate kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tumefunga Ramadhani ngapi? Je, tumekuwa wacha Mungu? Na ikiwa kama hatujawa wacha Mungu, tunakosea wapi? Wapi tunakosea? Mtume akasema sumu tasihu, fungeni ili mupate afya. Afya inayopatikana, afya ya kwanza ni kutibu kiwiliwili, lakini nyingine ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni moyo kupata kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Biidhnillah, biidhnillah, inshallah, kwa uchache tuelezee fadhailu shahr Ramadhan, fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume akasema lau taalamu ummati ma fi ramadhana min alkhairi, laiti wengelijua umati wangu faida neema zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, latamannau an takuna sanata kulluha Ramadhan, wengetamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Lakini kwa sababu hatujui Ramadhani faida yake, kwa sababu hatujui umuhimu wa Ramadhani, Allah anasema ayyama maaduda, ni masiku machache. Mtu anaona ni kama mwaka mzima, siku 30 au siku 29 anaona kama mwaka mzima. Kwa sababu hatujui, ndiyo mtu anakimbia katika mji wake, anakwenda kutafuta sehemu ambayo atakwenda kupata sehemu ya kula. Anakimbia katika mji wake, kumbe anazikimbia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani imeletwa, Mtume anasema awaluhu rahma, kumi la mwanzo ni rehma, wa awsatuhu maghfira, na kumi la kati ni kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wake kumi la mwisho, kumi la tatu ni kuwekwa mbali na moto. Ndugu yangu Muislamu, huu ni mwezi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi tuliyonayo ni mengi, ni mwezi wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ana madhambi yake tele. Huu ni mwezi wa kusimama kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, Mtume anasema aljannatu mushtaqata ila arba'ati nafar, pepo inapeleka maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waingie watu wenye sifa nne. Pepo ina hamu ya watu wenye sifa nne. Mtu wa mwanzo talil Quran, mwenye kuisoma Quran. Pepo ina hamu ya mtu huyu. Pepo hairidhiki kama mtu huyu hajaingia katika pepo, basi pepo hairidhiki. Mtume akasema inna Allaha azza wa jalla ahlu, Allah ana watue na watu hao anawapenda. Qalu ya Rasulallah, masahaba kauliza, ewe mtume wa Allah, halillahu azza wa jalla ahlu, hivi Allah ana watue? Qala naam, akasema ndiyo. Qalu, wakauliza, manhum naarifuhum, ni akina nani hao tuwajue? Qala, akasema ahlullahi fi dunya, watu wa Mwenyezi Mungu duniani, alladhina yaqrauna alquran, ni wale wanaoisoma Quran. Ala, jueni, man akramahum, yoyote atakayewakirimu hao, faqad akramahu Allah, basi atambue amemkirimu Allah subhanahu wa ta'ala, wa ataahu lijanna, na mtu huyo atalipwa pepo. Watukufu wa Islam, aljannatu mushtaqata ila arbaati nafar, pepo inapeleka maombi waingie watu wenye sifa nne. Mtu wa mwanzo tali alquran, mwenye kuisoma Quran. Pepo hairidhiki kama mtu huyu hajaingia ile pepo hairidhiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raj, alipokwenda mbinguni, malaika Jibrilu alipelekwa akachukue buraku. Alipofika akaona kila buraku amefurahi, kila buraku amechangamka, lakini kuna buraku mmoja amejinamia analia.
Huyu Buraku akauliziwa, mbona unalia? Wenzako wote leo wanafurahi kwa sababu wamesikia kuna mtu anaitwa Muhammadi na leo wanakuja kuchaguliwa mmojawapo ende akampande kwenye mgongo wake, lakini wewe mbona unalia? Kitu gani kinakuliza? Anasema, mimi tokea siku niliposikia kuna mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anaitwa Muhammadi, mimi tokea siku hiyo nalia, nalia, namuogopa, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili aje apande kwenye mgongoni mwangu. Malaika Jibril akamchukua Buraku huyu. Hebu tuangalie, Buraku alikuwa analia kwa furaha. Mtume Muhammad akasema katika hadithi yake, man fariha bidukhuli Ramadan harama Allahu jasadihi ala niran, yeyote atakayefurahi tu kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, mtu huyo ni haramu kiwiliwili chake kugusa moto wa Jahannam. Lianna Ramadhana shahru rahma, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa rehma, wa shahru lmaghfira, na ni mwezi wa msamaha, wa shahru itqu minan nar, na ni mwezi wa kuwekwa mbali na moto. Kwa hiyo mtu wa mwanzo ambaye pepo ina hamu ya mtu huyo ni mtu ambaye anaisoma Qur'an. Mtume akasema iqra alquran, isomeni Quran, kwa sababu siku ya Kiyama Quran itakuja shafia li ashabihi, kuja kuombea watu wake, wale watu waliokuwa duniani wakijishughulisha na kuisoma Quran, basi Quran itasimama siku ya Kiyama itamuombea mja. Vitu viwili, Quran na funga. Mtume anasema alqurani wasiyam yashfiani lilabdi yaum alqiyama, funga na Qurani itamwombea mja siku ya Kiyama. Kwa hiyo Waislamu tuisomeni Qurani, na huu ndiyo mwezi wake, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qurani. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, Allah anasema hakika tumeteremsha Qur'an katika usiku wenye baraka. Katika aya nyingine Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, Qur'ani imeteremshwa katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Ibn Abbas akasema Qur'an imeteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadr jumlatun wahida, yani kwa pamoja yote ikateremshwa kutoka wingu, anasema kutoka wingu wa saba ila samai dunia, kuja katika wingu wa dunia. Akasema kutoka Lauhil Mahfudh, wingu wa saba, Lauhil Mahfudh. Qur'ani imehifadhiwa katika ubao wa Lauhil Mahfudh, inateremshwa kutoka huko inakuja ila samai dunia. Baada ya hapo ikateremshwa kidogo kidogo kuja kwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo mtu wa mwanzo, pepo ina hamu ya mtu ambaye mwenye kuisoma Qur'an, pepo ina hamu ya mtu huyu. Lakini mtu wa pili, Mtume anasema wahafidhul lisan, mwenye kuhifadhi ulimi wake. Hafidhul lisan, mwenye kulinda ulimi wake, kuuchunga vizuri. Mtume anasema kam min swaimi laisa lahu min siyamihi illa lijui wal atash, ni wangapi wenye kufunga hawana funga zao isipokuwa ni kushinda na njaa na kiu. Leo kuna mtu anafunga, lakini kumbe anafunga anajizuia kula tu, lakini ulimi wake bado unaendelea kumsema mwenzake, unasengenya. Hawezi kujizuia ulimi wake na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Maasi yako kila aina, kuna maasi ya kusengenya, kuna maasi ya kumtukana mwenzako, kuna maasi ya kugombana na mwenzako. Itakuwaje mtu anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mtu huyo yeye ndiye mwenye kusengenya? Allah anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihitumuhu, kila mmoja anachukia, hakuna hata mmoja anayependa kula nyama ya mwenzake, hata mmoja hayuko. Hebu tuangalie Mtume Muhammad alikuwa amekaa na mke wake Aisha, mke wa Mtume Muhammad. Akaja mwanamke mmoja mrefu. Yule mwanamke anakuja kuuliza masala kwa Mtume Muhammad. Akauliza baada ya kuondoka tu, Bibi Aisha akamwambia, ya Rasulullah, lakini yule mwanamke ni mrefu. Wakati mwanamke kashaondoka, Bibi Aisha ndiyo anamsifia, anasema ya Rasulullah, lakini yule mwanamke ni mrefu. Mtume akamwambia, hebu jikohoze, hebu jikohoze. Mke wa Mtume akakohoa, akatoka pande la nyama, akamwambia, unaona umesengenya. Ayuhibbu ahadukum Ayakul lahma akhihi maita, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihitumu, kila mmoja anachukia, hakuna hata mmoja anayependa. Uislam, hafidhul lisan, mwenye kuhifadhi ulimi. Twatakiwa tunapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tusisengenyane, tusisemane, tusifitinishane. Aljannatu, Mtume anasema la yadkhulu jannata namam, haingii peponi mtu mfitinishaji, mtu ambaye achukua maneno huku anapeleka huku, mwenye kugombanisha watu. Kufunga ni kujizuia kila aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, kila aina ya maasi atakiwa mtu ajizuie. Kam min swaim, ni wangapi wenye kufunga hawana funga zao isipokuwa ni kushinda na njaa na kiu. Mtu wa pili, hafidhul lisan, mwenye kuhifadhi ulimi wake. Yuko mwanamke mmoja alikuwa anaosha maiti, kazi yake alikuwa akikosha maiti. Akafa mwanamke mwenzake, akaitwa kwa ajili ya kwenda kumkosha. Wakati anaingia akaanza kumsengenya yule maiti, akasema huyu mwanamke kathiru mazana hadha alfarji, mwanamke huyu amezini sana katika humtaa. Hajamkosha, anaanza kumsema. Yani kuna watu wanasema mpaka maiti, mtu kashakufa lakini anamsema. Akaanza kumkamata kwa ajili ya kufanya maandalizi kwa ajili ya kumkosha. Ule mkono wake ukaganda, kila akiuvuta hautoki. Watu wamekaa wanaona muda huu tokea alipoingia tayari ameshamaliza. Wanamuuliza, je, umeshamaliza? Anuhdhiru lkafan, tulete sanda, umeshamaliza? Anasema subirini, subirini, bado bado, subirini. Anuhdhiru lkafan, subirini bado. Kila akimuuliza anasema bado, subirini. Wakaingia wanamkuta yule mwanamke tayari mkono wake umeganda, yeye anapambana mkono wake utoke. Wakaanza kuulizana, jamani, tufanyeje? Wengine nasema kateni mkono wa huyu mwanamke, wengine nasema kateni maiti, kipande cha maiti kateni mwili wa huyu maiti, kwa sababu ameshakufa, kateni huyu bwana atakwenda, huyu mwanamke yeye atakwenda kuosha mkono wake. Habari ile ikafika kwa Imamu Maliki. Imamu Maliki akaja akatoa fatwa. Fatwa aloitoa, anaingia anakwenda kumuuliza yule mwanamke, anamwambia hebu sema ukweli wako. Na Mtume akasema kwamba qul lhaqa, sema ukweli japokuwa ni chungu, ukweli utakuokoa hata kama utaona nikisema ukweli hapa nitaangamia. Mtume Muhammad anasema qul lhaqa, sema ni ukweli, ukweli. Allah akasema wakunu maa sadiqin, kuweni pamoja na wenye kusema kweli. Sema ukweli huo, anasema nimemsema, nimemsengenya. Imamu Malik akaamrisha wanawake walete wanawake 80, kila mmoja na bakora yake. Anaingia wa kwanza anamtia bakora, wa pili, mpaka anafika wanawake 80, ndiyo mkono unaachia. Je, kuna watu ambao leo wamewasengenya watu mara ngapi? Yule ambaye amemsengenya mwenzake kama hakutubia, basi afahamu atapigwa viboko mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika ambao hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, mtu watatu ambaye pepo ina hamu ya mtu huyo, Mtume anasema wa mut'imu lijian, na mwenye kumlisha aliye na njaa. Na huu ndiyo mwezi wa kukirimiana. Akasema Mtume, itimu taama wa afshu salama tadkhulu jannata bisalam, litoleaneni salamu, lisheni chakula, mutaingia peponi kwa amani kabisa. Huu ndiyo mwezi wa kukirimiana. Leo mtu anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila aina ya futari anayo, lakini jirani yake futari hajui atafutari kitu gani. Huyu bwana yeye anafutari kila aina, kila aina ya futari anakula, lakini mwisho anakwenda kuitupa. Lakini jirani yake hata futari hana, anashindwa kumwangalia. Aina tadhhabuna, wapi Waislamu tunaelekea? Wapi Waislamu tunaelekea? Huu ni mwezi wa huruma, wa kuoneana huruma. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuonea huruma sisi, basi na sisi tuoneane huruma. Mtume akasema, vioneni huruma vilivyoko ardhini, ili wakuoneni huruma walioko mbinguni. Mtu wa tatu Wa mut'imu lijian, na mwenye kumlisha aliye na njaa. Mtume akasema man fatara swaima, yule atakayemfutarisha aliyefunga basi anapata malipo ya mfungaji. Yani ndugu yangu Muislam, kufutarisha ni kitu kidogo tu, una kokwa yako ya tende ukampa jirani yako, basi unapata malipo ya mfungaji. Si hadi kwamba umpelekee futari ambayo atakayokula yeye na wanawe. Ukifanya hivyo ni kheri yako, unaongezewa malipo. Lakini hata kama huna japo maji ya kunywa, ukimfutarisha mfungaji, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakupa malipo ya mfungaji. Watukufu Islam, mtu wa nne, Mtume anasema waswaimina fi shahri Ramadhan, na wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, pepo ina hamu ya mtu huyu. Huu ndiyo mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao tumeletewa maalumu kwa ajili ili Allah subhanahu wa ta'ala asende akatutia motoni. Kuna watu wataingia peponi, hawatokwenda katika sirati, hawatopita katika uwanja wa hukumu, watakwenda peponi. Wakishafika wale malaika walioko peponi watauliza, mana antum, nyinyi ni akina nani? Watasema nahnu min ummati Muhammadi, sisi ni katika umati wa Mtume Muhammad. Wataulizwa hal raaitum sirata, hivi nyinyi mumepita katika sirati? Hal raaitum hisaba, je nyinyi mumepita katika hisabu? Watasema sisi huko kote huko hatujapita. Kwa sababu akiangalia sasa hivi ni muda ambao bado watu wako kwenye uwanja wa hukumu, lakini wao wakiangalia peponi wamefika kwa shortcut, yani wamepita, wamekwenda mara moja. Watauliza, haya nyinyi mumepata daraja gani mpaka mukaingia peponi? Hamujenda katika uwanja wa hukumu, hamujapita katika surati, kwa sababu surati ina njia panda tatu. Njia panda ya kwanza unapandisha mlima, ya pili wateremsha mlima, ya tatu wanyosha sawasawa, unakwenda zako peponi. Kuna watu wanapita suratu yatingishika, halafu wanapandisha mlima, madhambi yao wakiwa wanasota, siratu inatingishika, wakifika katikati wanaanguka katika mahandaki ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo wanauliziwa, nyinyi daraja hiyo mmeipata vipi? Watasema sisi ni watu wa Allah, waja wa Allah wa siri, tulikuwa tukimwabudu kwa siri na Allah ametuingiza peponi kwa siri. Hao wanaingia katika pepo ambayo pepo yao wanaoingia unaitwa Rayyan, wanakwenda kupumzika. Ni mlango maalumu ambao unaitwa Rayyan. Mlango huo wanaingia wafungaji tu. Wanasema sisi tulikuwa tukimwabudu Allah kwa siri. Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, anasema as-sawmu li wa ana ajzi bi, funga ni yangu na mimi ndiye ninalipa. Kwa nini? Funga ni siri baina ya mja na Mola wake. Unaweza ukafunga, kumbe tayari mtu kashaingia chooni na chapati zake anakula huko huko, halafu akitoka anasema funga imenibana, kumbe tayari yeye ameshakula. Funga ni siri baina ya mja na Mola wake. Hakuna anayekujua kama wewe umefunga ila Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anakulipa kwa siri. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa nuru mbili. Nabii Musa alayhi salam anaambiwa, ya Musa inni a'taitu ummati Muhammad nuraini, e Musa, hakika mimi nimeupa umati wa Mtume Muhammad nuru mbili, nuru mbili, kaila yadhurrahum dhulumatani, ili wasije wakadhuriwa na magiza mawili. Nabii Musa akauliza, wama nuraini ya Rabbi, ni zipi nuru mbili e Mola wangu? Wama dhulumatani ya Rabbi, ni yapi magiza mawili e Mola wangu? Akaambiwa nurul Quran wa nur Ramadhan, ni nuru ya Qur'ani na nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi huu ambao Allah ameteremsha Qur'an. Tutakiwa tukithirishe zaidi kuisoma Qur'an. Maswahaba alikuwa akishindana, ikifika mwezi wa Ramadhani wanashindana. Wako ambao Ramadhani ikimalizika msaafu wameukariri mara, yani wameukariri mara 30. Jiulize walikuwa wakisoma vipi? Manake hao walikuwa kobize na Qur'an, walikuwa wakijishughulisha na Qur'an. Lakini mpaka Ramadhani inamalizika, wewe hata aya hata juzuu 5 zimekushinda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa. Ramadhani inaondoka inakwenda zake, Qur'ani hukuisoma. Watukufu Islam anasema nurul Qur'an, nuru ya Qur'an, wa nur Ramadhan, na nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Akauliza, ma dhulumatani ya Rabbi, ni yapi magiza mawili e Mola wangu? Anaambiwa dhulumatul qabri wa dhulumatu yaumil qiyama, ni giza la kaburini na giza la siku ya Kiyama. Mtu yeyote ambaye atakaye apate nuru siku ya Kiyama, apate nuru katika kaburi, basi ashikamane na Qur'an, ashikamane na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika hadithi ambayo ameisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, yeye ananukuu maneno haya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man hadhara majlis ilmi, yeyote atakayehudhuria sehemu ya darasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kataballahu taala, Allah subhanahu wa taala anamwandikia mtu huyo bikulli qadabi ibadatu sana, kila hatua moja atakayokwenda nayo, kila hatua moja atakayotembea nayo, Allah anamwandikia kama kwamba kafanya ibada ya mwaka mzima. Yani mtu atoka huko anakwenda darasani, kila akinyanyua hatua Allah anamwandikia kama kwamba kafanya ibada ya mwaka mzima. Akifika wakati akisikiliza, Mtume Muhammad anasema wayakunu maiya tahta al-arsh, na mimi mtu huyo nitakuwa naye katika pepo. Ikiwa mtu atamani au tukiwa tunatamani kuwa pamoja na Mtume Muhammad, tudumuni katika madarasa, tukaeni katika madarasa ambayo watu wanakaa wanajifunza dini, hususa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fursa hii inakuja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayakunu maiya tahta al-arsh, Mtume anasema na mimi mtume mtu huyo nitakuwa naye katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema waman dawama ala aljamaa, na atakayedumu katika swala ya jamaa, yule ambaye atakayedumu katika swala ya jamaa fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, atwahu Allahu ta'ala bikulli rakati Madina, Allah subhanahu wa ta'ala anampa mtu huyo kila rakaa moja, Allah anamjengea mji, mji huo tamlau min ni'millah, mumejazwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tamlau min ni'millahi, mumejazwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akaendelea kusema tena, waman birru walidaihi, na atakayewafanyia wema wazazi wake wawili. Waman birru walidaihi fi shahri Ramadhani, atakayewafanyia wema wazazi wake wawili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yanalu nadhrullahi ta'ala birrahma, atapata kuangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la rehma. Na yeyote ambaye atakayeangaliwa na Allah kwa jicho la rehma hatoadhibiwa milele mtu huyo. Waislamu, ni mwezi ambao tunatakiwa tuangalie sana wazee, tuangalie sana wazazi wetu. Mtume Muhammad wakati anakwenda kutoa hutuba akapanda ngazi ya kwanza, anapanda katika membari akapanda ngazi ya kwanza, akasikilikana anasema amin. Ngazi ya pili akasikilikana anasema amin. Ngazi ya tatu akasikilikana anasema amin. Maswahaba kamuuliza baada ya kutoa hutuba, ya Rasulullah, mbona tumekusikia mara ya kwanza unasema amin, ya pili unasema amin, ya tatu unasema amin, kwa nini? Akasema jaani Jibrilu, amenijia mimi malaika Jibrilu, fa akhbarani, akanipa habari akasema, ya Muhammadi, ewe Muhammadi, amepata hasara mtu ambaye, Mtume anaambiwa na malaika Jibril, amepata hasara mtu ambaye mwenye kuwadiriki wazazi wake wawili au ahaduhuma, au mmoja katika wazazi wake, lakini hao wazazi wake hakuwafanyia matendo mazuri, ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Mtu huyo kapata hasara. Mtume anamsikiliza, mwisho anasema amin. Ndugu yangu Muislamu, jambo la kuangalia wazazi ni jambo muhimu, ni jambo ambalo ni lazima. Mwenyezi Mungu amesema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff Wala tanharuhuma waqul lahuma qawlan karima wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi rahamuhuma kama rabbayani saghira. Ameshatoa hukumu Mola wako asiabudu yeyote isipokuwa yeye. Yeye ndiye akuabudiwa, na wazazi wawili wafanywe wema. Ima katika hawa wazazi wawili mmoja wapo kashafikia uzee, au Allah anasema pengine wazazi wawili hao wote wawili washafikia uzee, au mmoja katika hao wazazi wawili. Basi wakati akikutuma, wakati akikwambia jambo, fala taqul lahuma uffin, usiwagune, usiseme hata he. Fala taqul lahuma uffin wala tanharuhuma, wala usiwakemee, usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, sema nao kwa maneno mazuri, maneno ya busara. Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, Allah anasema wainamishie bawa la huruma, manake wabembeleze, waonee huruma. Waqul rabbi rahamuhuma kama rabbayani saghira. Allah anatufundisha maneno ya kumuomba, ya kumwambia yeye. Tunatakiwa tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala, e Mola wangu, warehemu wazazi wangu wawili kama walivyonilea mimi wakati niko mdogo, kama walivyonionea huruma mimi wakati niko mchanga. Ndugu yangu Muislamu, wazazi twatakiwa tuwaangalie. Aljannatu tahta aqdami ummahati, pepo iko chini ya nyayo za wazazi wetu. Za wazazi wetu ndiko kwenye pepo, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ziko pamoja hasira za wazazi. Radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi. Wazazi wakikuridhia, basi na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye amekuridhia. Watukufu Islam, Mtume anasema wa mambiru walidaihi, atakayewafanyia wema wazazi wake wawili, fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yanalu nadhrullahi ta'ala birahma, atapata kuangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la rehma. Lakini Mtume akasema kama halitoshi hilo, akasema wa ana kafilu fil janna, na mimi mtu huyo nitamtosheleza katika pepo. Wa ana kafilu fil janna, na mimi mtu huyo nitamtosheleza katika pepo. Mtume akasema wama mimraati, hakuna mwanamke yoyote. Wama mimraati, na hakuna mwanamke yoyote, tatlibu ridha zaujiha, atakayemridhisha mume wake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, anamridhisha mume wake. Tatlibu ridha zaujiha fi shahr Ramadan, anamridhisha mume wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, illa walaha thawabu Asiya, isipokuwa anapata thawabu za Asiya binti Mazahim wa Maryamu binti Imran, na Maryamu binti Imran. Yani mwanamke ambaye atakayemridhisha mume wake, kama hadithi ilivyokuja, Mtume Muhammad anasema idha sallat almar'atu khamsa, atakaposwali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wa Ramadhani, wahafidhati farjaha, na akahifadhi mwili wake, akachunga heshima yake, akajilinda. Wahafidhati farjaha, akahifadhi mwili wake, viungo vyake havionekani. Akachunga ile thamani ya uke wake, ule uke wake anaulinda hauonekani. Wahafidhati farjaha wa ataati balaha, na akamtii mume wake, akamtii mume wake. Qila laha, patasemwa kuambiwa mwanamke huyo, udkhulil janna, ingia katika pepo. Min ayi abwabi shi'ati, katika milango yote unayoipenda, katika milango nane. Pepo ina milango nane, moto una milango saba. Chagua milango yote unaopenda basi uingie. Mwanamke huyo atapewa fursa ya kuingia peponi. Kwa hiyo Mtume akasema wama mimraati, hakuna mwanamke yoyote, tatlubu ridha zaujiha, atakayemridhisha mume wake, fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, illa walaha thawabu Asiya wa Maryam, isipokuwa anapata thawabu za mama Maryam pamoja na mama Asiya. Wanawake hawa ni wanawake ambao watakuwa ni vinara. Ukiwaelezea wanawake ambao watakaokuwa ni vinara, yani kuwaongoza wanawake wenzi wao katika pepo, basi tufahamu ni wanawake wanne: Fatuma binti Rasulillah, Khadija mke wa Mtume Muhammad radhiallahu anha, na pamoja na hawa wanawake wawili, Asiya pamoja na Maryam, ni wanawake ambao watakuwa ni vinara, watakuwa wako mbele kuwaongoza wanawake wenzi wao. Ndugu yangu Muislam, Mtume anasema waman qadha hajata akhihi muslim, na atakemsaidia shida ya ndugu yake Muislam fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, qadha Allahu alfa hajata yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea mtu huyo shida 1000 za siku ya Kiyama. Waislamu, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala, kuna waja watasimamishwa mbele yake, halafu wataambiwa, ewe fulani ibni fulani, daftari lako lina kasoro thawabu moja tu. Ukiipata thawabu moja, basi leo utaingia katika pepo. Nenda kwa kila unayemjua, mwambie akupe thawabu moja. Wallahi atatembea, lakini mwisho ataikosa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, ewe mja wangu, utaridhika mimi nikikuingiza peponi? Atasema, Rabbi, kwa nini nisiridhike? Ataambiwa, udkhul jannati birahmati, ingia katika pepo kwa rehema zangu. Allah atamuingiza peponi. Waislamu, kwa nini? Duniani alikuwa akimsaidia mwenzake, duniani alikuwa akitatua shida za ndugu yake. Waman qadha hajata akhihi muslim, atakayetatua shida za ndugu yake Muislam, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea shida 1000 za siku ya Kiyama, siku mzito hii. Lakini akasema Mtume Muhammad katika hadithi ambayo anaisimulia Aba Hurairata radhiyallahu anhu, anasema yoyote atakayewasha taa msikitini, kana lahu nuran fi qabrihi, yoyote atakayewasha taa msikitini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mtu huyo atakuwa na nuru ndani ya kaburini mwake. Je, kuwasha taa ni vipi? Nende msikitini mapema kabla taa haijawashwa au ni vipi? Kuwasha taa msikitini ni ile kuchukua shilingi yako 2000 ukampa mwanao ende akaitoe sadaka msikitini, halafu hiyo ikaenda ikatiwa kwenye umeme, basi tayari umeshawasha taa msikitini. Huu ndiyo mwezi wa sadaka. Tujitahidini Waislamu, insha Allah. Kwa sababu ya muda umemaliza, muda wetu ni mfupi leo biidhnillah, naomba niishie hapo, lakini insha Allah nikwambieni tu tusiacheni kusikiza vipindi hivi insha Allah. Nikwambieni kuna pete 10 watakazovalishwa watu wa peponi ambazo insha Allah siku za mbele tutakuja kuzielezea. Lakini kuna bwana mmoja anaitwa Shamuun. Shamuun huyu anaelezewa katika Lailatul Qadr. Alikuwaje huyu bwana? Alipambana vita 1000, lakini huyu bwana alikatwa katwa kwa mapanga. Alipambana vita 1000, lakini alikatwa katwa kwa mapanga. Hataki tumuelezee biidhnillah siku nyingine inshallah, pete 10 pamoja na Shamuun inshallah. Wa minhunna wa mahuna wa ma adraka mahuna huna madrasati Muhammad albiru la yabla wa dhambu la yunsa wa dayanu la yamutu ilma almashita kama tadinu tudanu. Ramadhani njema inshallah.